Wenye ajira za mshahara, makato wanayokatwa kwenye mishahara yao, wawe mapolisi wetu hawa au makarani au manesi au waalimu, makato wanayokatwa kwenye mishahara yao ambayo haijaongezwa kwa miaka mingi, makato ni makubwa mno. Simu, bando. Sasa nikawa nafikiria hawa watu wananiambia maneno haya hivi, wanafikiri mimi ndio mwenye mamlaka ya kushusha bei hizi? Sasa nataka angalau nijitetee. Amen. Amen. Nataka nijitetee kwamba mimi sina mamlaka kisheria ya kupunguza bei hizo. Sina, isipokuwa kuyazungumza tu. Kuyazungumza tu. Hiyo nitaifanya. Hiyo haihitaji niwe na kacheo fulani. Inahitaji nisimame na Watanzania kama mlivyo hivi mbele yangu, tuzungumze mambo ya Tanzania. Sasa ndugu zangu, nataka nizungumze hayo mambo ambayo mmenirushia tangu nimetoka airport. Maisha magumu. Maisha magumu ni tatizo la kimsingi la kisiasa. Mungu hajasema maisha yawe magumu. Mungu hajasema bei ya maharage iwe sawa na ya nyama. Mungu hajasema kusiwe na umeme, kusiwe na maji, msilipwe mishahara inayostahili, msitozwe tozo. Mungu hajaamuru yote hayo yanayofanyika. Haya ni mambo ya kibinadamu, ni mambo ya kisiasa. Kwa sababu ni mambo ya kisiasa, tuna mamlaka ya kuyaondoa. Kwa hiyo kama unataka, kama umechoka kushindwa kununua maharage au sembe, umechoshwa na tozo na maonevu haya, hili liko ndani ya uwezo wetu. Halihitaji maombi, halihitaji yale ambayo Mungu ametupa uwezo wa kuyashughulikia. Tusimbebeshe Mungu mizigo ambayo tuna uwezo nayo. Kwa tatizo la maisha magumu ni tatizo la utawala, tatizo la kisiasa, tatizo la kikatiba. Kwa kama mnataka, kama kweli mmechoka, dawa nitakayowapeni ni hii: tutafute suluhu ya kisiasa, tutafute suluhu ya kikatiba, tutafute katiba mpya.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.